So kwa mujibu wa maandiko, kusifu na kuabudu, mtu ambaye maisha yake ni kuzimu, mtu ambaye anashuka kwenda shimoni, dhambi alianza kidogo, sasa zimekolea, huyo mtu mbinguni hawapokei chochote, ni kelele, ni kelele, ni kelele. Na ndio maana katika Zaburi ya 146 mstari wa 2 Biblia inasema ya kwamba nitakusifu we Mungu ningali hai, wakati bado mimi ni mzima. Sasa hii tunaleta katika ulimwengu wa roho, uhai wa roho yako, wakati unaweza ukaongea na Mungu ukamsikia. Leo watu wengi wanasema nimemsikia Bwana akinisemesha, lakini ni hisia, ni miemko, ni msisimko. Akisikia tu moyoni mwake, akitoka na kaandiko kwenye Warumi kanasema amani ya moyo imeamua, Bwana amesema. Sio kila kinachokupa amani ya moyo ni Mungu ameongea. Niambie huyu jemedari aliyekuwa amemwambia Mungu kwamba ukinishindia vita nitakachokutana nacho nyumbani kwangu cha kwanza nakupa dhabihu. Alafu niambie siku anarudi wa kwanza kumuona ni binti yake. Alafu niambie kama kulikuwa kuna amani ya moyo pale. Lazima tuonguze viwango. Na uelewe, unapokuza viwango watu watakutenga, watu watakukataa. Waimbaji, utakapokuwa wewe hauweki mbele jina lako, unataka jina la Mungu, utaona kuna watu waabuduo halisi watakufuata, maana anasema nikiinuliwa nitawavuta wote kwangu.
Yes.
Lakini utaona wengine wanakupiga vita. Niliwahi kuambia watendakazi wangu, nikamwambia kama wewe ni mtendakazi mnabebaga kilo 5 na wenzako, siku umeinua viwango ukaanza kubeba kilo 10, lazima utakuja kunishtakia wanakutegea, lazima utakuja kunishtakia hawakupendi. Na kumbe sio kwamba hawakupendi, kila wanaposogea anga ya kilo 10 wajaribu, wanapinda. Sasa unaona wanakaa mbali, wewe unajiona kama uko peke yako, unasema umetengwa, umekataliwa, kumbe umepanda viwango. Sema amina. So jambo la kwanza, wanamuziki wote wanaweza wakaimba, lakini waabudu halisi, wale ambao wanasifu na kuabudu ikasikika mbinguni, lazima wasiwe wamechangamana na kuzimu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa haraka, tofauti ya wanamuziki na watu wa kuabudu na kusifu ni tukio hili ya kwamba eneo tunaloimbia, namaanisha nini? Katika Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24 utaona mabadiliko makubwa. Anasema ya kwamba Mungu anawatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na kweli. Sasa ukienda katika Biblia ya Kigiriki unaona hii kuabudu katika roho na kweli sio tu hali ya kumaanisha moyoni, bali ni kuhama, ni kuhama kihalisia. Tukiingia sasa hivi live tukaanza kwenda tukiabudu katika roho na kweli, hatuko Ukonga. Zaburi ya 150 ina support, inasema msifuni katika patakatifu pake. It's a place. Tunaenda sehemu nyingine, tunaenda anga jingine.
Yes.
Na ni anga la kuinuliwa. Yesu katika Yohana 8 anasema mimi ni wa juu. Ndio maana nguvu ya mvutano ya dunia haiwezi kumshusha mtu anayeabudu katika roho na kweli, kwa sababu sisi mvutano wetu ni mbingu, sio dunia. Wale wa dunia ndio wanasema chochote kinachoenda juu kitashuka, lakini wale wa mbinguni wanasema tutaenda utukufu hadi utukufu. Maana yake gravitational force yetu is heavenly, ni ya kimbingu wala sio ya kidunia. Kwa hiyo tofauti yetu na wanamuziki ni kwamba wanamuziki wanaweza wakarock hapa, lakini anayeabudu katika roho na kweli unaweza ukapita pembeni yake ukasema wewe, na asikusikie, kwa sababu amehama, yuko katika anga la uweza wake, yuko katika patakatifu pake. Na ni maombi yangu leo, jambo la kwanza litimie kwako, ya kwamba wakati worship inaanza hapa, wewe binafsi ndani ya moyo wako utamwambia Mungu, nakataa kuwa mtu wa kuzimu, nakataa kuwa mtu wa kushuka. Leo ninataka niwe na kusifu na kuabudu kwa kweli. Jambo la pili utamwambia Mungu, nihamishe kutoka Ukonga, nihamishe kutoka hapa kwa John Saidi, nataka niwe katika anga la uweza wako, katika patakatifu pako.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu linalotofautisha kati ya tunaoabudu na kusifu katika roho na kweli na wapiga mziki. Unajua mziki kanuni ni ile ile. Jamaa anapopiga drums hapa, kwenye wanaopiga bana, wanaopiga hapa, kanuni ni ile ile. Do re mi fa sol la ti do ni ile ile kwenye keyboard. Lakini nini kinatofautisha? Jambo la tatu linalotofautisha ni kwamba kwenye kusifu na kuabudu kwa kweli, Pana upya, pana renewal, pana kufanywa upya. Yaani huwezi ukatoka kuabudu katika roho na kweli alafu ukajikuta unaharibu mambo. Lazima kuna kufanywa upya. Katika Ayubu 38 mstari ule wa 6 wa 7 kuanzia wa 5, Mungu anauliza, wakati ninapima nchi ili kuweza kuweka misingi yake ulikuwa wapi? Wakati ninapima ardhi, wakati ule hao wana wa Mungu wakishangilia nikiwa ninafanya uumbaji. Kwa hiyo wakati ambapo pana kusifu na kuabudu kwa kweli, unashangaa vipawa vinainuka, amani ya ndoa inainuka, huduma inainuka, biashara zinainuka, kwa sababu huwa kuna uumbaji. Mungu akisifiwa huwa anafanya kama Daudi alivyosema, umenijia kwa upanga, mimi nakuja kwa jina la Jehova. Akasema no, lazima tukafanye jambo pale.
Yes.
Haleluya. Ningependa uelewe kwa nini tunaziweka hizi ibada, na tunaziweka na tutazidi kuziweka. Tutaendelea kupokea ushauri namna ya kuweka maprojekta, mataa, tutazidi kuziweka kwa sababu ukiabudu katika roho na kweli, figo mpya inakuja yenyewe, maini mapya yanakuja yenyewe, damu mpya inakuja yenyewe.
Yes. Oh, Rikoboshete.
Upo utukufu wa hali ya pekee.
Yes. Oh, Jesus.
Sema amen, sema amen.
Amen.
Leo tunataka tupande express ya mbinguni, tuende katika anga la uweza wake.
Yes. Oh, Jesus.
Bwana asifiwe. Tusimame pale tulipo. Thank you Father.
Hallelujah.
Thank you Holy Spirit. Mwambie jirani yako, ukiinuka unaweza ukahisi unatengwa, kumbe kilo ulizobeba zinawaelemea wengine. Amen. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu, siku ya leo naomba nitolewe katika shimo. Sitaki kushuka kwa namna yoyote, kiroho changu na maisha yangu, kwa maana kuzimu hakuwezi kukusifu na washukao shimoni hawawezi kushangilia. Naomba uniinue kama nilivyo mwenyeji wa mbinguni. Kusifu kwangu leo kuhame kutoka kwenye jengo, kutoka kwenye dini, kwenda kwenye kweli, katika anga la uweza wako.
Kusifu kwangu leo kutoka kwenye jengo, kutoka kwenye dini, kwenda kwenye kweli, katika anga la uweza wako.
Na ninapokusifu na kukuabudu,
Ninapokusifu na kukuabudu, nijaze upya roho yako, nipe upya nguvu zako, niumbie mambo mapya maishani, katika jina la Yesu.
nijaze upya roho yako, nipe upya nguvu zako, niumbie mambo mapya maishani mwangu, katika jina la Yesu. Ukiwa katika hiyo hali ya kumsubiria Mungu, sahau jirani yako, moyo wako ingie katika ibada. Wakati tunakaribishwa na kuwakaribisha waimbaji wa live, basi ujue moja kwa moja unasafiri. Unaweza ukasikia uwepo wa Mungu, unaenda katika anga nyingine.
Yes.
Mchungaji Joyce anakuja, atakuingiza kidogo akiwa ameshatangaza na waimbaji wanaofuata, basi nimwachie kazi hii, mimi nitarudi wakati umefika pale kwa Baba kuweka mikono na kuomba kwa ajili yako.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Thank you Jesus.
Nafsi yangu ya kutamani.
Thank you Father. Shaka Manderebosa.
Oh Jesus.
Wonderful, wonderful Jesus.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi wakati huu naomba waimbaji, watumishi wa Mungu Joshua na waimbaji wote tuje hapa. Tuko na Lenike, tuko na timu ya Malengo Joshua na saxophone pamoja na Glory Furahi Saya wataimba live kama nilivyosema, ataanza Furahi Saya,